Salam alaikum. Je vous remercie de m'avoir accueilli ici, de nous avoir accueilli l'équipe Télécom en Tanzanie. C'est un sincère remerciement. Hein, asante sana, comme on dit au Swahili. Hein. Et déjà, je suis pas le coach principal. Je suis l'assistant du coach. Le coach est tombé malade ce matin, après l'entraînement, après avoir fait notre entraînement, et il m'a légué d'aller à la conférence. Et Inch'Allah, demain, il y aura le match de la confrontation entre l'équipe de Yanga et notre équipe. Et Inch'Allah, ça va si bien se passer, Inch'Allah. Hein? On est une équipe modeste et on respecte l'équipe de Yanga, c'est une grande équipe. Et Inch'Allah, le match, on espère, Inch'Allah, de gagner, Inch'Allah. On est venu ici pour la victoire.
Asalamu alaikum. Anasema anashukuru sana, anashukuru kwa mlivyotupokea, na anasema yeye sio kocha mkuu, yeye sio kocha mkuu, kocha mkuu anaumwa na akamchagua yeye kama aje kufanya press conference, lakini ni msaidizi wake. Anasema anaheshimu timu ya Yanga, anaheshimu timu ya Yanga, anaheshimu timu ya Yanga, ni timu kubwa na sisi tumejiandaa vizuri kuweza kukabiliana nayo.
Maswali? Naika. Jina na
Déjà, on respecte l'équipe de Yanga, comme je disais tout à l'heure. Et c'est une grande équipe. Nous, on s'est préparé de notre côté, on est là pour les affronter. Et Inch'Allah, j'espère que la victoire sera avec nous.
Nasema kwanza anaangaliaga mpira huwa anaona, afu Yanga imetoka kucheza fainali ya kombe la shirikisho, kwa hiyo aliona mechi, kwa hiyo aliangalia mechi zote mbili na ameona ni kiasi gani Yanga imecheza na sisi tumejipanga kuweza kukabiliana nayo, kwa sababu timu mpaka kufika kwenye fainali ya kombe la shirikisho inaonekana sio timu ndogo, timu kubwa.
Swali lingine?
On est venu ici il y a presque 3 jours et on s'est adapté un peu. C'est vrai que l'air est un peu humide et pur, c'est sec, mais on s'est adapté. Ça va, ça peut s'arranger.
Anasema kweli hali ya hewa ni tofauti kidogo na Djibouti. Hapa kuna baridi kwa sababu Djibouti jua ni kali sana, lakini haitatuzuia kuweza kupambana na Yanga kwa sababu tuna siku kama 3-4 tupo hapa, yaani tunajitahidi, tumeshazoea.
Yes.
Yes, naitwa Jadu kutoka Mpenja TV. Swali kwa coach. Umezungumzia kwamba ni mwakilishi wa kocha kwamba hayupo vizuri kiafya. Tutanabahishie kwa wachezaji wengine, lakini pia benchi la ufundi, hali yao ipoje? Wote watakuwepo katika mchezo wa kesho?
Alhamdulillah, déjà, le coach, Inch'Allah, pour demain, avec l'aide de Dieu, Inch'Allah, il sera présent. Le coach, les joueurs, Alhamdulillah, déjà, ce matin, le commissaire est venu nous voir pour essayer de voir ce qu'on avait un problème, si certains joueurs
Upande wa wachezaji hatuna hata mchezaji mmoja anaumwa, lakini tuna mapungufu kidogo. Kuna baadhi ya wachezaji wenyewe, mmoja ana kadi nyekundu na mwingine alifungiwa mechi moja. Yaani hao wawili tu ndio hawatocheza.
Swali la mwisho kwa kocha. Sawa, tuende kwa upande wa wachezaji. Mmejiandaa kiasi gani kuelekea kwenye mchezo wa kesho dhidi ya Young Africans?
Sisi tumejiandaa vizuri kwa sababu tumekuja hapa kupambana na Yanga, ni timu yetu tunajua. Baadhi ya wachezaji wetu ni mashabiki wa Yanga. Manake kuna wenye tunafuatiliaga mechi za Yanga. Tunajua ni timu kubwa, tumejiandaa vizuri ya kukabiliana nayo.
Maswali kama yapo kuhusiana na mchezo wenyewe.
Naitwa Mary Chemba kutoka TBC. Amesema hapo.
Kweli kuna wachezaji wanaoshabikia Yanga na kuna wengine wanashabikia Simba pembeni. Umesikia kaka? Kwa hiyo uwanjani hakutakuwa ushabiki. Sababu sisi kuna venye viongozi wametuahidi kuweza kushinda. Sasa utaweka ushabiki mbele kuliko maslahi. Na kuweka timu pembeni, tutapambana tuweze kufunga inshallah.
Swali lingine?
Ukiangalia statistic ya Yanga na sisi ni tofauti. Yanga ipo juu sana kuliko sisi. Lakini mpira wote mdomoni, miguu ndio inacheza. Uwanjani mambo mengine. Tutajitahidi, tumejiandaa vizuri na tutajitahidi kupambana. Mimi na imani Mungu anajua kitakachotokea. Kama tutashinda Mungu anajua, kama tutashindwa anajua pia. Lakini sisi ni kutia nguvu tu tuone kama tunaweza tukashinda, lakini matokeo Mungu tayari anayajua. Tusubiri kesho inshallah.
Swali moja la mwisho.
Ukiangalia msimu huu Yanga ipo vizuri, katikati, nyuma ipo vizuri. Tofauti na mwaka jana ilikuwa vizuri sana maeneo yote, ila sasa hivi upande wa ushambuliaji haiko vizuri sana kama mwaka jana. Ndio kukabiliana nao, sisi tumejiandaa kama wachezaji, na unajua ni kiasi gani mchezaji mdogo akikutana na mtu wa kumshinda anajipanga juu kumkabili vizuri. Ndio.
Coach, asante.